Kawiza.
Jambo tugiye kuganira riravuga ngo tugire imitima yiyoroheje ku bwa kazoza kacu n'abana bacu.
Neno ambalo tutazungumzia linasema ya kwamba tuwe na mioyo mepesi kwa ajili ya ujio wetu na watoto wetu.
Tugire imitima yoroshe ku bwa kazoza kacu, ku bwa kazoza kacu n'abana bacu.
Tuwe na mioyo mepesi kwa ajili ya ujio wetu, kwa ajili ya ujio wetu pamoja na watoto wetu.
Kumbura ushobora kubona kumengo wowe warakwije, ushobora kubona kumengo harageze
Yawezekana unaona kwamba wewe umeshatimiza vyote. Unaweza kuona kwamba sawa umefika, ndiyo, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa
bw'abana bawe, ku bw'abana bawe.
ajili ya watoto wako.
Nkundira ugira umutima woroshe, nkundira ugira umutima woroshe.
Uwe na moyo mwepesi. Kubali uwe na moyo mwepesi.
Kumbura wowe warahemukiwe, ntaco ucera,
Yawezekana umesalitiwa, hauna chochote,
byaraheze, imyaka igeze kure, ariko kubw'uruvyaro rwawe gira umutima woroshe.
vimeisha, miaka imefika mbali, lakini kwa sababu ya kizazi uwe na moyo mwepesi.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Hariho ibintu turiko turacamwo biriko biratuma imitima yacu iguma
Kuna mambo ambayo tunapitia kwa sababu mioyo yetu ni migumu, iwe migumu, kwa sababu wale ambao walikuwa wanatarajia ndio waliokusaliti, ambao walikuwa wanategemea hawawezi kusaidia, kwamba ni wao ndio wataweza kusaidia, lakini ndio ambao wanakulilisha.
iguma, kuko abo wari wizeye nibo baguhemukiye, abo wari wizeye ko bogufasha, ko aribo bogufasha, nibo bariko barakuriza. Ariko kubw'abana bawe orosha umutima.
Lakini kwa ajili ya watoto wako uwe na moyo mwepesi.
Amen.
Amena.
Birababaje uno munsi abakizwa ba kino gihe dukizwa turi mu ishengero,
Vinaumiza sana leo walokole wa leo tunaokoka tukiwa kanisani,
ariko twagera hanze intahe zacu, burya harya abakozi bacu baratuzi,
lakini tukifika nje ushuhuda wetu, unajua watumishi wetu wanatujua, wafanyakazi wetu wa nyumbani ndio wanatufahamu, wazazi wetu wanatufahamu, watoto wetu wanatufahamu.
abakozi nibo batuzi, abavyeyi bacu baratuzi, abana bacu baratuzi. Reka tureke kugira masike mu ishengero,
Tuache kufunika macho kanisa,
ariko tubanze dutunganye ibikwiye gutunganya,
lakini tutengeneze vile ambavyo vinahitajika kutengenezewa ili tuweze kusimama na tufanye kazi.
hama duhaguruke dukore, niho n'ibintu bizohinduka.
Ndivyo ambavyo tutaweza kubadilika.
Tugire imitima yoroshe ku bw'akazoza kacu
Tuwe na mioyo mepesi kwa ajili ya ujio wetu
n'abana bacu.
pamoja na watoto wetu.
Ahantu hambere utegerezwa kugira umutima woroshe
Mahali pa kwanza ambapo inakubidi kuwa na moyo mwepesi ni katika familia.
ni mu muryango. Reka nsabe umusomyi araza kudusomera umusomyi wa mbere
Nitasi msomaji atatusomea msomaji wa kwanza
mu gitabo ca mbere ca Samweli,
kitabu cha kwanza cha Samueli
igice caho ca 20,
sura yake ya 20,
arahera ku murongo wa mbere
ataanzia mstari wa kwanza
ashikane ku murongo wa 17.
hadi mstari wa 17.
Abafise Bibiliya z'ikirundi, page
Kwa wale ambao wana Biblia ya Kirundi, ukurasa
na 344.
hapa kwangu ni 334. Havuga ngo jambo ry'umutwe havuga ngo Dawidi na Yonatani baja inama. Nuko Dawidi arahunga ava Inayoti Irama, araza abaza Yonatani ati mbega zari iki? Nacumuye muki? Ikibi nagiriye so ni giki? Nigituma arondera kunyica? Nawe aramwishura ati biragahera, ntuzopfa. Erega data ntaco akora atambariye, ari gito ari kinini. None hari icotuma abimpisha? Eka ivyo sivyo siko biri. Murongo wa 3, Dawidi aramwisura ati erega so azi neza ko ngutonyeko. Nico catumye yiyumvira ati Yonatani ntabimenye ngo bimubabaze. Ariko by'ukuri ndahiye uguhoraho kuhoraho, nawe nyene ndakurahiye, hari agatambuko kamwe gusa hagati yanje n'urupfu. Maze Yonatani yishura Dawidi ati icyo ugomba cose nzokigukorera. Dawidi aramwisura ati ejo ukwezi kuzoboneka, kandi nta cyari gikwiye kumbuza gusangira n'umwami. Ariko ndekura ngende ninyegeze ku musozi gushitsa ku munsi ugira gatatu ku mugoroba. Maze so niyaramuka andavye akambura, uzuheze uvuge uti Dawidi yaranyinginze ngo ndamurekure anyanyase anyaragase Handitse anyanyase, akubite abiwabo i Betelehemu, ngo kuko igihe cyo gutangira umuryango wose ikimazi c'umwaka kigeze. Maze niyavuga ati nuko ni vyiza, umusavyi wawe nzoba ndamahoro. Ariko niyaraka, uzoca umenya ko yamaramaje ivyo kuzongirira nabi. Nuko rero ungirire neza jewe umusavyi wawe, kuko wansezeraniye isezerano imbere y'Uhoraho. Ariko namba hari igicumuro mfise, nunyiyicire ubwawe. Ni iki cotuma urinda kunshira so? Yonatani aramwishura ati biragahera. None namenye ko data afise inama yo kukugirira nabi, sinoca ndabikubwira. Murongo w'10. Maze Dawidi abaza Yonatani ati none so niyakwishura nabi nzobibwirwa niki? Yonatani aramubarira ati hogi dusohoke tuje ku gahinga. 12. Nuko Yonatani abarira Dawidi ati Uhoraho Imana y'Abisirayeli niwe cabona, ejo nk'aya mango canke hirya y'ejo nzoba namaze gucaca data, maze ninasanga akuvuga neza nzoca ngutumako ndabikumenyeshe. 13. Ariko data niyaramuka agomba kukugirira nabi simbikumenyeshe, ngo nkugirire ngo nkurungike wigire uburarame Uhoraho abimpanire kandi birushirije, kandi Uhoraho azabane nawe nk'uko yabana na data. 14. Namba nzoba nkibayeho, uzungirire imbabazi nk'iz'Uhoraho, naho ninapfa naho nyene ntuzukure imbabazi zawe ku nzu yanje gushitsa ibihe byose, eka mbere gushitsa aho Uhoraho azoba ahejeje kurandura abansi bawe bose ku isi. 16. Nuko Yonatani asezerana isezerano n'inzu ya Dawidi ati niwaricamwo Uhoraho azoriguhora atumye abansi bawe. 17. Nuko Yonatani yongera kurahiza Dawidi kubw'urukundo yamukunda, kuko yamukunda nk'uko yikunda.
Amen. Yonatani na Dawidi bari inshuti, bari barahuye, barakundana.
Huyo Yonatani na Daudi walikuwa marafiki, walikuwa wamekutana wakapendana.
Ariko Yonatani wewe yari umwana w'ibwami, yari yibereyeho neza.
Lakini yeye Yonatani alikuwa mtoto wa ikulu, alikuwa anaishi vizuri.
Ariko Dawidi wewe yari umwungere.
Lakini Daudi yeye alikuwa mchungaji.
Ariko igihe kimwe Imana imugirira neza, ihagurutsa ingoma yiwe.
Lakini siku moja Mungu akamtendea mema, akasimamisha utawala wake.
Ivyo Imana yakuvuzeko, Imana irabivuga, ariko hariho urugendo, hariho urugendo kugira ubishikeko.
Ambavyo Mungu ametabiri juu yako, Mungu anavitabiri, lakini kuna safari, kuna safari ili ya kwamba uweze kuvifikia.
Dawidi vyiwe vyari vyaravuzwe, ariko iki gihe ntiyari bwabihonyoremwo.
Dawidi vyake vilikuwa vimetabiriwa, lakini wakati huu alikuwa bado hajavigusia.
Mu rugendo rwiwe rero yahwanye n'ibibazo, agwana n'abakomeye.
Sasa safari yake alikutana na matatizo, akakutana na watu wakubwa.
Kuko Dawidi ahejeje kwica Goliyati, yari yizeye bagomba bamubwira amajambo meza,
Sababu Daudi alipomaliza kumua Goliati alikuwa naamini ya kwamba, alidhani ya kwamba wanataka wamwambie maneno mazuri,
bagomba bamwambike ibintu vyiza, ariko niyo ntango y'urugendo rwiwe rw'ibibazo.
waende wamvike mavazi mazuri, lakini ndio ulikuwa mwanzo wa safari yake ya matatizo.
Biragoye kugwana n'abakomeye.
Ni vigumu sana kupigana na watu wakuu.
Iki gihe Dawidi yariko agwana n'umwami,
Wakati huu Daudi alikuwa akipigana na mfalme, lakini Daudi katika ile nyumba ya mfalme alikuwa ameandaliwa na Yonathani.
ariko Dawidi muri ya nzu y'umwami yari yaramuteguriye Yonatani, yari yarateguye Yonatani, Imana yari yaramuteguriye Yonatani.
Alikuwa amemwandalia Yonathani. Mungu alikuwa amemwandalia Yonathani.
Ariko uyu Yonatani,
Lakini huyu Yonathani,
hahandi dutegerezwa korosha umutima, hambere ntitwemere gucudika n'ishari ry'abiwacu.
pale ambapo inatubidi kurahisisha moyo, pa kwanza tusikubali kuambatana na tawi la familia yetu.
Yonatani yaroroshe umutima, aranka gucudika n'ishari rya se, ariko ahagarara neza ku mwanya wiwe, aravuga ngo nzoba umunyakuri gushitsa kw'iherezo.
Yonatani alirahisisha moyo wake, akakataa kuambatana na tawi la baba yake, lakini akasimama vizuri kwa nafasi yake, akasema nitakuwa mwenye haki hadi mwisho.
Nubwo data ariko avuga bibi, nubwo data ariko abona nabi Dawidi,
Kama baba ananena mabaya, kwa sababu baba anaona mabaya juu ya Daudi, lakini mimi nitakuwa mwenye haki.
ariko jewe nzoba umunyakuri. Ishari ry'abiwanyu gute?
Uadui wa watu wenu wa familia yenu kwa namna gani?
Ntucuditse naryo.
Je, hauambatani nao?
Imana idufashe cyane.
Mungu atusaidie sana.
Aha ku isi
Hapa duniani
tubayeho mu buzima bufadika,
tukiishi haya maisha ambayo yanadhihirika, hakuna awezaye kufika hata kesho.
nta n'uwogera ejo. Biradusaba ko tubaho ubuzima bw'impwemu.
Inatubidi kuishi maisha ya kiroho.
Bavuze ngo ugira upfe,
Wakikwambia u tayari kufa, unaenda katika maombi.
ugaca ugenda mu isengesho. Mbega Yesu bivuga kwiki?
Nasema, je, Yesu unasema nini juu yangu?
Ariko twebwe uko isi ivuze niko tuvuga, ariko tugaca twitega umuvugisho uvuye ku Mana.
Lakini sisi, jinsi dunia inavyonena ndivyo tunavyonena, lakini tena tunatarajia baraka kutoka kwa Mungu.
Ari naco gituma Imana yavuganye nawe ibintu byinshi,
Na ndiyo sababu Mungu alizungumza na wewe mambo mengi,
ariko benshi urunganwe n'urunganwe rwarapfuye.
lakini wengi kizazi na kizazi kimeshaharibika.
Kubera iki?
Kwa sababu ya nini?
Isi yaravuze, nabo baravuga, Imana ibura aho ivugira.
Dunia imetabiri na wao wakatabiri, Mungu na yeye akatabiri.
Imana yarabuze aho ivugira.
Mungu akakosa mahali pa kutabiria.
Ahantu
Mahali pa kwanza,
uracudika n'ishari ry'abiwanyu.
je, unaambatana na chuki ya watu wa kwenu?
Vyari bigoye ingene Yonatani ashigikira Dawidi, kuko Yonatani yari umwana w'umwami.
Ilikuwa ni vigumu juu ya Yonatani ili aweze kupunga mkono Daudi, kwa sababu Yonatani alikuwa mtoto wa mfalme.
Yonatani niwe yabari gusiga ku ngoma bene data.
Alikuwa anajua kwamba ataweza kubaki katika utawala,
Kandi amakuru yuko Dawidi azoba umwami kumbure yarayumvise.
na alikuwa inawezekana alikuwa nimewahi kusikia habari za Daudi kwamba atakuwa mfalme.
Kumbure yarabwiwe ko Dawidi ari we azosigara ku ngoma ya se.
Yawezekana ameambiwa kwamba Daudi ndiye atakuwa mfalme katika utawala wa baba yake, lakini akasimama vizuri kwa nafasi yake.
Ariko ahagarara neza ku mwanya wiwe. Urugamba rw'abiwanyu uri kurugwana gute? Uri kurugwana gute? Jewe ndibuka nkiri umwana,
Ninakumbuka wakati nilikuwa bado mtoto,
ni intambara yo mu muryango nyene.
ni vita ya familia.
Papa wanje yazanye umugore wa kabiri niga mu wa mbere.
Baba yangu alimleta mama wa kambo nikiwa katika darasa la kwanza.
Ariko ubuzima uko nabubona bwari ubuzima bubi bubi cyane.
Lakini jinsi nilivyokuwa nikiona maisha, yalikuwa ni maisha mabaya tena sana.
Nkasaba Imana nti Imana uzompindurira ubuzima.
Nikamwomba Mungu nikisema, Mungu nisaidie unibadilishie maisha.
Ariko igihe cyose nsenze nkumva mbwirwa kugenda gukora akazi kwa mama wanje mutoyi,
Lakini kila wakati ninapoomba ninawaambia kwamba kwenda kufanya kazi kwa mama yangu mdogo, ninaamkia asubuhi nafanya usafi, ninafagia.
nkazindukayo nkakoropa, nkakubura, mama wanje akantuka, akambangamira cyane.
Mama yangu ananitukana, ananiudhikisha sana.
Suko nanje bitari bimbabaje ko mama wanje bamuzaniye ku wundi mugore.
Si kwa sababu nilikuwa siumii, kwa sababu mama yangu ametoa na mama wa kambo.
Nari mbabaye kandi cyane, ariko nase gucudika n'ishari rya mama.
Walikuwa wanaishi pamoja tena sana. Lakini nimekataa kuambatana na chuki ya mama.
Ndavuga ngo hano hantu kugira ndaharengane bisaba ibimazi, bisaba nami ivyamwa vyiza bizotuma ndengana impore, bizotuma rino shari ritankurikira, kuko nanje rino shari nkarigumamwo, ivyo ndiko ndajamwo bizoba bibi.
Nikasema ili niweze kuvuka mahali hapa, vinaniomba gharama, vinanibidi kustawi matawi mazuri ambayo itanisababisha kuvuka salama, ambayo itasababisha chuki hii isinifuate. Kwa sababu nikibaki ndani ya chuki hii ambavyo ninapitia, vitakuwa ni vibaya sana.
Iyo nja hazoba habi.
Ninapoelekea patakuwa pabaya.
Nkasenga Imana ikamfasha, nkamwerera ivyamwa vyiza, nkamumesurira.
Nikamwomba Mungu akanisaidia, nikiwa na matunda mazuri, nikamfulia,
Kumesurira uwagutwaye umugabo nyoko, kandi mama wanje ababaye, kandi mama wanje ashavuye, ariko nabikora mu mpwemu, nkabwira Imana nti Imana, iri shari ntirizonkurikire, uzundemera ibihe vyiza, uzompa urugo rwiza, uzondinde, uzompa umugisha, umugisha ufatika.
kumfulia mtu ambaye amempeleka bwana baba yako. Tena mama yangu akiwa anahuzunika, ikiwa mama yangu anasirika, lakini nilikuwa navifanya kiroho, nikisema ewe Mungu, hii chuki haitanifuata, uweze kuniumbia nyakati nzuri, niwe na familia nzuri, unilinde, unipe baraka, baraka inayoshikika.
Ntivyari vyoroshe.
Haikuwa rahisi.
Amen. Uno munsi bimeze gute wewe? Ishari ry'abiwanyu ryatumye Uvuga amajambo menshi.
Chuki imekusababisha kutenda maneno mengi.
Uno munsi hariho abo mutakivugana, ariko ikibabaje mu gutanga ikimazi kuri podium
Leo kuna watu ambao waneni, lakini kinachohuzunisha, unatoa dhabihu yako katika madhabahu, unakuwa wa kwanza.
uba mu ba mbere, hariho ivyo mu muryango utaratunganya.
Kuna vitu vya familia ambavyo bado hujatoa.
Mbega Yesu yoza, raporo wotanga niyihe?
Je, Yesu akija, ripoti ambayo unaweza kutoa ni ipi?
Urashobora kuvuga ngo rega Mana urabizi, ariko imbere y'Imana tuzoronka ico twireguza.
Unaweza kusema sawa, Mungu unajua, lakini mbele ya Mungu hatuna kitu chochote cha kusema.
Tuzosanga y'abahizi bagwanye intambara baranesha.
Tutakutana huko mashujaa ambao wamepigana vita na wakaishinda.
Uri kurwana intambara gutwe yabiwanyu.
Unapigana vita aina gani?
Amen.
Amen.
Uno munsi 100,000 murabipfa,
Leo 100,000 unagombana na mtu kwa ajili ya 100,000.
miliyoni murawupfa, ariko amamiliyoni menshi Yesu arayafise.
1,000,000 unagombana na mtu. Lakini bilioni mingi Yesu anazo.
Amamiliyoni menshi Yesu arayafise yo guhindurira ubuzima.
Yesu bilioni mingi anazo. Anaweza kubadilishia maisha.
Nubwo ibisigi vy'abiwanyu bobikwima, Data afise ibisigi vyinshi.
Japokuwa urithi watu wa kwenu waweza kukuima, lakini Baba na urithi mwingi.
Mu rugo rwa Data hari ubutunzi.
Hekaluni mwa Bwana kuna utajiri.
Haleluya.
Haleluya.
Ibisigi vy'abiwanyu
Urithi wa watu wa kwenu unakutoa katika madhabahu.
biriko bigukura ku gicaniro. Ivyaha vy'abiwanyu biriko biratuma ubuheba umurimo w'Imana.
Dhambi ya watu wenu vinakusababisha kuacha kazi za Mungu, kazi za watu wa kwenu za kusababisha wewe usisimame vizuri.
Ivyaha vy'abiwanyu biriko biratuma udahagarara neza. Girira umubabaro uruvyaro rwawe,
Huzunikia kizazi chako,
kuko ntuzohindura abashangazi, ntuzohindura abamuyomba.
kwa sababu hautabadilisha shangazi, hautabadilisha mjomba.
Ibikwiye gutunganya sigo bitunganije.
Ambavyo vinastahili kutengenezewa vitengenezwe.
Hariho ivyago turiko turabamwo
Kuna matatizo ambayo tunapitia kwa ajili ya dhambi za kina baba.
kubw'ivyaha vy'abadata. Hariho ivyago turiko turabamwo kubw'ivyaha vy'abamama.
Kuna matatizo ambayo tunaishi kwa sababu ya dhambi za mama zetu.
Hariho ivyago turiko turabamwo kubw'ivyaha vy'abasekuru bacu.
Kuna magumu ambayo tunapitia kwa sababu ya dhambi za mababu zetu.
None nawe abana bawe ugira ubasige gute?
Je, na wewe watoto wako unataka kuacha aje?
Abana bawe wewe ntaco urazi ingene uvyitwaramwo, ariko umwana avutse anywa amata, umwana avukiye mu muryango wawe bimeze neza, ejo niyavuka bakamubwira ry'amakuru utirengagije
Watoto wako wewe sawa, haina shida, unajua jinsi gani ya kujipeleka katika mambo hayo. Lakini mtoto akizaliwa na kunyonya maziwa, kama katika familia yake ikiwa baba bako vizuri, je, kesho akikomaa anamwambia zile habari ambazo umepuuzia,
ya yandi yo mu muryango, ugomba ugenda udatunganije,
zile habari katika familia, unataka uende pasipo kutengeneza.
bazovyifatamwo gute?
Je, watakuwa wanajishika namna gani?
Abana bawe, abana bawe, girira imbabazi uruvyaro rwawe.
Watoto wako, watoto wako, hurumia kizazi chako.
Harageze ko tuvuga ibiri mu mitima ibwina,
Pamefika wakati wa kunena vilivyo ndani ya roho zetu.
tureke guhisha.
Tuache kuficha.
Vyo gutunganya tubitunganye.
Vinavyostahili kutengenezewa tuvitengeneze.
Urupfu rushobora kuza
Kifo kinaweza kuja
utaratunganya ingorane zawe na mwene wanyu, utaratunganya ingorane zawe na mama wawe
ikiwa bado hujatengeneza matatizo na ugomvi ambao unao wewe na ndugu yako, matatizo ambayo unayo pamoja na wale wengine.
na babandi. Ariko ikibazo ni uko ugomba ubisigira abana bawe, ugomba ubisigira abana bawe.
Lakini swali, tatizo ni kwa kuwa unataka kuliachia watoto wako, unataka uviachie watoto wako.
Mbe witeze ko bazotunganya gute
Je, maana umilele wataweza kutengeneza namna gani ikiwa hawakuwahi kuona?
ivyo batigeze bonona? Umutwe w'ijambo twize uno munsi uravuga ngo tugire imitima yoroheje ku bwa kazoza kacu n'abana bacu.
Kiini cha neno ambacho tunajifunza leo chasema turahisishe mioyo yetu kwa ajili ya ujio wetu pamoja na watoto wetu.
Amen.
Amena.
Ngomba mpereze kuri ino nkuru, kuri kino gice ca mbere.
Nataka nimalizie katika huu ukurasa wa kwanza.
Harabayeho umuryango.
Kulikuwako familia.
Uyo muryango bahura n'ibibazo ahantu habaye intambara.
Familia hiyo ikakumbwa na shida na vita.
Hanyuma se w'uyo muryango yicira umubanyi abana biwe bose.
Kisha baba wa familia hiyo
Yicira umubanyi abana biwe bose.
akaua watoto wa jirani yake.
Ariko hagirirwa ubuntu hasigara umwe.
Lakini pakaonekana neema mmoja kabaki.
N'uyo mupapa w'urwo rugo baramwica.
Na baba wa hiyo familia jirani yake na yeye pia akauawa, akamua.
Hacasigara umumama n'umuhungu umwe.
Pakasalia mama mmoja pamoja na mvulana mmoja.
Bobo bararokoka.
Wao wakapona.
Hanyuma nyuma y'imyaka myinshi vya bintu bisa n'ivyibagiranwe,
Nyuma ya miaka mingi vile vitu ni kana kwamba vilikuwa vimesahaulika.
ba bantu basubira kubana.
Wale watu wakakaa pamoja tena.
Ariko umuntu yakukoreye ikibi nk'ico akakwicira umugabo n'abana,
Lakini mtu ambaye amekufanyia kibaya kama hicho anakuuia baba pamoja na watoto wako, ni vigumu sana kusahau, tena sana.
biragoye kuvyibagira kandi cyane. Ariko Uyo muvyeyi yakoze ivyo bintu
Lakini Huyo mama ambaye amefanya mambo hayo
aba afise umwana w'umukobwa nawe akura yumva ivyo bintu se yakoze.
alikuwa na msichana, akakomaa akisikia habari za kazi mbaya ambazo baba yake amefanya.
Aho arenganye
Kila mahali anapopita wanamnyoosea kidole wakisema, baba yako katika ile familia, ili familia ile iweze kuwa vile.
bakamutunga urutoki ati so niwe yatumye ijya muryango umera kurya. Yagenda kw'ishuri ati so niwe yatumye bijya bigenda kurya.
Akienda shuleni wanamwambia baba yako yeye ndiye alisababisha yale mambo yawe namna ile.
Afata umwanya arasenga aba ngo kino kintu nzogikemura gute, kuko abavyeyi banje bo
Basi yule msichana akachukua muda akaomba, akasema nitaweza kutatua tatizo hili namna gani? Kwa sababu wazazi wangu
simbona ko bafise ukungene bashaka kubikemura.
sioni kwamba wana jinsi gani ya kuweza kutatua swala hilo.
Wa mukobwa aca afata ingingo
Yule msichana akachukua hatua,
agenda mu rugo rwa wa mumama, kuko iyo mumama yasigaranye umwana umwe gusa, nawe yari yaragiye mu mahanga, yari yaragiye mu mahanga kugira ngo aronderere mama wiwe.
akaenda katika ua wa ule mama. Maana yule mama alikuwa amesalia mvulana wake mmoja, alikuwa ameenda katika mataifa mengine ili aweze kupata cha kuweza kumsaidia mama yake.
Wa mwana
Yule mtoto
atangura kuza aravomera wa muvyeyi,
basi akaanza kumchotea yule mama,
atangura kumukuburira, atangura kumutekera.
akaanza kumfagilia, akaanza kumpikia.
Mama wiwe aravuga ati ndagusavye ugiye kunkwegera nawe bazoca bakwica, kugira ngo yihore ibyo twamukoreye.
Mama yake akasema, ninakusihi wewe utanikogotea na wewe watakuua, ili aweze kulipiza kisasi ambavyo tumemfanyia.
Mugu uyo mwana afata ingingo, asezera abavyeyi, arambwira papa, mama, sinkiri abavyeyi, sinkiri umwana wanyu, ariko uno munsi nahisemo kuba umwana w'urya mama, ntagira abamumesurira, ntagira abamutekera, ariko jewe numva nobikora kugira ngo ntunganye ivyo mwononye.
Lakini yule mtoto akachukua hatua, akawaaga wazazi, akasema, hey baba, mama, mimi si mtoto wenu tena, lakini leo nimeamua kuwa mtoto wa yule mama. Hana watu wa kumfulia, hana watu wa kumpikia, lakini mimi ninahisi kufanya hivyo ili niweze kutengeneza ambavyo mmeharibisha.
Abavyeyi baranka, ariko we afata ingingo mu mutima wiwe.
Wazazi wakakataa, lakini yeye akachukua hatua ndani ya moyo wake.
Ingingo uzofata ntizizosaba ko bose bazumve, rega
Unajua hatua ambayo utachukua si lazima watu wote waisikie, waielewe, na hawatakupunga mkono tata.
ntibazanagushigikira, ariko icizegwa Imana ntiyakubwira ngo mbanye nawe, izobana nawe kandi izobisobanurira ku mpera y'urugendo.
Lakini kinachoaminiwa ni kwa kuwa Mungu anakuambia ni pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, tena nitavifafanua katika mwisho wa safari.
Hari ibintu Imana isobanura ku mpera y'urugendo, bene data.
Kuna vitu ambavyo Mungu anafafanua mwishoni wa safari.
Twebwe abantu tuba dushaka tugifata ingingo batubwire ngo erega ni vyiza,
Huwa sisi watu tunapenda wakati hatua imekamatwa tujue, sawa, ni mambo ya kawaida ya dunia.
erega kami ni vyiza ivyo bintu uvuze,
Anasema haya ni mambo mema ambayo umesema.
kami iyo ngingo ufashe ni nziza,
Anakuambia hata hii hatua ambayo umechukua ni sawa, ni nzuri,
ariko ayo majambo uzoyumva gake.
lakini hayo maneno tutasikia mara kidogo.
Ariko ku mpera y'urugendo Imana izobisobanura kandi bizogenda neza.
Lakini mwishoni wa safari Mungu atavifafanua tena, vitakuwa vizuri.
Wa mwana aragenda muri wa muryango, arakora ibikorwa, atangura kuba umwana mwiza, atangura gutunganya ibitari bimeze neza.
Yule mtoto akaenda katika ile familia, akafanya kazi, akaanza kuwa mtoto mzuri, akaanza kutengeneza vitu ambavyo havikuwa vizuri.
Wa muvyeyi ntiyabitahuye kuko yarabuze umuntu amufasha akazi.
Yule mzazi alikuwa haelewi, kwa sababu alikuwa amekosa mfanyakazi wa kumsaidia kazi.
Ku vy'ukuri naho woba ufise inzigo, uronse umuntu akuvomera, kuvoma kw'ibombo biragoye, ababiciye ko turabizi, kwikorera ibido birababaza.
Kiukweli hata kama unaweza kuwa na chuki, ukipata mtu wa kuchotea maji, kwenda kuchota kwenye bomba ni vigumu. Ambao tumechota tunafahamu hivyo. Kuweka kwenye gudumu kwenye kichwa chako ni vigumu.
Ariko we
Lakini yeye
imyaka yiwe ntiyarigeze, aho yarageze ntivyari bigishoboka.
miaka yake ambayo alikuwa nayo ilikuwa haiwezekani kuchota tena.
Abona umucunguzi aje mu rugo rwiwe,
Akamuona Mwokozi ambaye anakuja katika ua lake, akampokea yule mtoto msichana,
aramwakira wa mwana w'umukobwa, aravuga ngo mbega abavyeyi bavyakiriye gute?
akamuuliza, sasa wazazi wako wamechukulia namna gani?
Ariko uyo mwana aramubwira ngo ntaco bitwaye ivyo abavyeyi bovuga, ariko nabonye umubabaro ufise, numva no kubera umwana.
Lakini yule mtoto akamjibu, akamwambia haijalishi vile ambavyo wazazi wanaweza kusema, lakini nimeona huzuni ambao unao, nikahisi kuwa mtoto wako.
Wa mwana arakora ibikorwa, arakora ibikorwa.
Yule mtoto akafanya kazi, akafanya kazi.
Wa muhungu wiwe rega haragera igihe aza, aje asanga wa mwana wa rwa rugo rubi muri wa muryango.
Haya, yule mvulana sasa ikafika wakati akaja na kutana yule msichana kutoka katika ile familia mbaya, katika ile familia.
Arabwira mama we ati mbabarira, uyu mwana mukureho, nawe shaka niwe yatumye mba imfuvyi, uyu nyene niwe yatumye mbura data, Ariko mwibuka uyu mwana ariko ahogwa ivyaha vya se,
Akamwambia, mama nisamehe kidogo, huyu mtoto mfukuze, simuhitaji hapa. Huyu ndiye aliyesababisha niwe, huyu ndiye aliyesababisha mimi nisikose wazazi, ndiye Sababisha nimkose baba yangu. Lakini kumbuka kwamba huyu msichana yuko anaumizwa kwa sababu ya dhambi ambazo baba yake amefanya.
ariko ahagarara neza.
Lakini akasimama vizuri.
Wa mwana, wa muhungu agiye agatangura kumesura impuzu ziwe, akazigorora, akazifata neza.
Yule mtoto, wakati yule mvulana aenda, yule mvulana akienda, yule msichana anaanza kumfulia nguo zake, anazinyoosha, anavitengeneza vizuri.
Wa muhungu agaca agenda, ntiyumve ko yoba mu rugo rugo kubera wa mwana.
Yule mvulana anaenda. Alikuwa hawezi kubaki katika huo huo kwa sababu ya yule mtoto msichana.
Ariko mama we aramubwira ngo wewe igihe waba uri hariya ngiye kuvoma ntiwabimenya, ndiko ndabura iconge ntiwabimenya, ariko uyu niwe yambereye umwana.
Lakini mama yake akamwambia, wakati wewe ulikuwa huko, nikienda kuchota ulikuwa haujui, nikikosa chakula ulikuwa haujui, lakini huyu ndiye alikuwa mtoto kwangu.
Ndabizi n'ejo uzosubirayo, nugende nzosigarana n'uyu.
Najua hata kesho utarudi, uende, mimi nitabaki na huyu.
Uyu mwana yarakosoye amakosa.
Huo msichana, mtoto msichana amekosoa makosa.
Wa muhungu ava ngo ndagiye, aragenda aheba nyina, aba ngo sinshobora kubana n'umuntu yanyiciye.
Yule mvulana akienda, akaenda, akamwacha mama yake, akasema siwezi nikaishi na mtu ambaye ameua wazazi wangu.
Aragenda, ariko hageze igihe cyo gutwara, cyo kurondera uwo babana,
Akaenda. Lakini wakati wa kutafuta mke ulipotimia,
ararondeza umuntu azomubera umwizigirwa, umuntu azomugororera neza, umuntu azomukundira nyina.
akatafutisha mtu ambaye atakuwa mwaminifu kwake, mtu ambaye ataweza kumtengenezea vizuri nguo zake, mtu ambaye ataweza kumfuatilia mama yake.
Ararondeza umuntu azomukundira nyina neza, umuntu azomwibagiza ibikomere vyabaye.
Akatafuta mtu ambaye ataweza kumsaidia mama yake, ambaye atamsawisha vidonda ambavyo anavyo.
Agarutse asanga ni wa wundi yari mu rugo rwabo.
Aliporudia akakutana yule msichana ambaye alikuwa uani mwao.
Amashi menshi kwa Yesu, haleluya. Reka dukomere amashi Yesu, haleluya.
Acha tumpigie makofi mengi Yesu.
Amashi menshi kwa Yesu.
Makofi mengi kwa Yesu.
Wa wundi nyene niwe yaciye aba umukazana.
Yule yule ndiye aliyekuwa mkazana.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Yitayeho gukemura
Kwa sababu alijali kutatua
ivyabaye kera.
ambavyo vimefanyika zamani.
Abana bacu ivyo ntavyo boshobora.
Unajua watoto wetu hivi hawawezi kuviweza.
Reka dukemure twebwe
Acha tuvitatue sisi wenyewe ambavyo tumeharibisha.
ivyo twononye. Amen. Ico ni kibanza ca mbere.
Hiyo ni nafasi ya kwanza au ni kigezo cha kwanza.
Dukeneye kugira imitima yoroheje.
Lazima tuwe na mioyo miepesi.
Ikibanza ca kabiri,
Nafasi ya pili au kigezo cha pili,
ubane neza n'abantu muzohura nabo mu rugendo.
uishi vizuri na watu ambao utakutana nao katika safari.
Muno rugendo turahwana n'abantu ku kazi,
Katika hii safari tunakutana na watu katika kazi, ikiwa ni marafiki.
abagenzi, ariko rabo umwaka ugitangura,
Unajua hata mwanzoni mwa mwaka,
abagenzi bashasha ufise ni bangahe?
je, wageni marafiki ambao nao wapya ni wapi?
Ntabo.
Hakuna.
Kubera muri kino gihe hari ikintu kivuga ngo
Kwa sababu ya kwamba wakati huu kuna kitu ambacho kinasema hivi, haya tujilinde, sijui ni kipi ambacho kimemleta, sijui ni kipi ambacho kimemleta.
twirinde, sinzi ikimuzanye, sinzi ikimuzanye, kumbe ntuzi ko ari Yonatani wawe.
Ikiwa haujui kwamba ni Yonathani wako,
Hariho abantu wegeje inyuma
kuna watu ambao wamesogeza nyuma,
kandi bari bazanye umugisha wawe, kandi uriko urasenga umuntu ntaragutuka, ntacarakubwira, mugabo wumvise amakuru aturya iwabo, urya urya urya, ariko wowe nta kintu uramubonako.
ikiwa walikuwa wameleta baraka kwako. Tena ukiwa unaomba, huyo mtu hajawahi kukutukana, hajawahi kukufanya chochote, lakini tu umesikia habari. Habari eti yule kwao, yule kwao, yule, lakini wewe haujaona kibaya kwake,
Munkundire duhore abantu ivyo twabonye,
kiasi ya kwamba tunawasababisha watu kuhadisia kile ambacho hatukuona.
kuko uruvugo rwabaye rwinshi, uruvugo ruriko rurica amasezerano y'abantu.
Kwa sababu ya nini? Umbea umekuwa mwingi, unaharibisha ahadi za watu.
Jewe nkankuyu sindakuzi mwene data, muganahwanye na Sami yambwiye ngo uravuga la
Mimi namchukia huyu, mimi sikujui ndugu, lakini nimekutana na Sami, ananiambia, ameniambia kwamba unasema, unateta, unateta sana.
la la. Sami si wewe Sami,
Sio wewe Sami,
nkaca ndakwanga.
nakuchukia.
Kumbe wewe utekeye umugisha wanje,
Ikiwa ndani yako wewe umejawa na baraka yangu, tena mnaimba pamoja katika kwaya na mnaruka
kandi mugaca muririmbana muri korari, mukanasimba n'ibifungo mukabikora, ariko uyu yasuye kubera uriya nta n'ikintu niki
na vifungo mnavifanya, lakini huyu amemchukia yule, ikiwa hakuna kitu hata kimoja ambacho ameshawahi kumfanyia.
aragukorera. Kumbe isezerano ryawe riri hariya.
Sasa unakutana baraka yako iko pale,
Umuntu akagenda agenda agenda imyaka n'imyaka
mtu anaenda akitembea miaka na miaka, anasema Mungu hafanyi kazi.
ngo Imana ntikora. Kumbe hari abantu wegeje inyuma.
Kumbe kuna watu ambao wamesogeza nyuma.
Hari abantu wegeje inyuma.
Kuna watu ambao wamesogeza nyuma.
Hari abantu wegeje inyuma kubw'amabwire y'abantu.
Kuna watu ambao wamesogeza nyuma kwa sababu ya ombea watu.
Bene data, tubwirwa ngo isi ngo yuzuye ko urumva ngo abantu bose ni babi.
Ndugu, tunaambia kwamba dunia imejawa na watu ambao wanatuambia kwamba watu wote ni wabaya.
None wowe uri mubi. None wowe uri mubi.
Sasa wewe ni mtu mbaya.
Wowe uri mubi.
Wewe ni mbaya.
None ko wavuze ngo abantu bose ni babi.
Kwa kuwa amesema watu wote ni watu wabaya.
Wewe uri mubi.
Je, wewe ni mtu mbaya?
Hariho abantu Imana yisigarije.
Kuna watu ambao Mungu amesalia.
Hariho ba Yonatani.
Kuna watu ambao ni akina Yonathani.
Duhinduke bene data.
Tubadilike ndugu.
Duhore umuntu
Tumsababishe mtu,
ivyo wabonye.
umsababishe,
Urashobora no kubona.
umwadhibu mtu kulingana na yale ambayo umeshuhudia wewe mwenyewe.
Urashobora no kubona.
Unaweza hata kuona.
Ushobora kumenya aho umuntu yacumuriye,
Unaweza kujua ni wapi ambapo mtu amefanyia dhambi, lakini usijue ni wapi ametubia.
ariko ntumenye aho yihaniye. Amen.
Amen.
Umuntu ukamwagiriza ivyaha.
Mtu unamsigizia uongo.
Hariho ijambo rero dusigaye tugenderako, reka ndabasabe badusomere muri Zaburi.
Kuna neno sasa ambalo tunapenda kutembelea, tutasoma katika kitabu cha Zaburi.
Iryo jambo ririsha ishengero cyane. Zaburi igice ca mbere,
Hilo neno linapenda kuharibu sana kanisa.
muradusomera ku murongo wa mbere n'uwa gatatu.
Zaburi sura yake ya kwanza.
Uwa mbere gushika ku wa gatatu.
Zaburi sura yake ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu. Avuga ngo hahirwa umuntu atagendera mu nama z'ababi, adahagarara mu nzira y'abanyabyaha, aticarana n'abacokoranyi. Ariko ibimuhimbara biri mu vyagezwe vy'Uhoraho, kandi ivyagezwe vyiwe nivyo ashira ku mutima ku murango no mw'ijoro. Murongo wa gatatu, azoba nk'igiti gitewe hafi y'imigezi y'amazi, cama igihe caco, ibibabi vyaco ntivyuma, icyo azokora cose kizomuberako.
Iri jambo ngende dusigaye turisigura.
Hili neno jinsi gani tunavyolitafsiri?
Ntugendane n'abanyabyaha.
Haya, usitembei na watenda maovu.
Ndakubonanye n'umuntu afise dread,
Nikikuonana na mtu ambaye ana dread, wewe ni mtenda dhambi.
uri umunyabyaha. Bibiliya iratubwira ngo ntugendane.
Biblia inatuambia ya kwamba usitembee.
Imana idufashe cyane.
Hey, Mungu atusaidie sana.
Ahantu hose uca urahazi ko hari abagororotsi gusa.
Kila mahali ambapo unapita unajua kwamba kuna wenye haki tu.
Ku kazi abo mukorana ni bande?
Kazini ni wapi? Ni watu gani?
Urazi iyo baba baraye.
Unajua ni wapi wanakuwa wamelala?
Tubegere, tubegere, tubamire ivyamwa vyiza,
Tuwasogelee. Tuwasogelee. Tuonyeshe matunda mazuri, kisha wabadilike kwa ajili yetu.
hanyuma bahinduke ku bwacu.
Amen.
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 Tubegere, tubamire ivyamwa vyiza.
Tuwasogelee.
Ariko icamwa uriko urabamira, uri mboregwa,
Tuwaonyeshe matunda mema. Lakini tunda ambalo unawaonyesha, wewe ni mlevi.
ivyo bintu uzobiheba ryari?
Hivyo vitu utaviacha lini?
Wowe urya mukobwa ndaramukubwiye iwabo, none ntiwamuheba.
Wewe nimekwambia yule msichana kwao, simwache.
Uriko uravuga ubutumwa cyane.
Unahubiri habari njema au?
Amen.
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 Uriko uravuga ubutumwa.
Unahubiri habari njema.
Muze tubeho ubuzima nyabwo.
Njoni tuishi maisha ya kweli.
Twebwe hariya muri Amerika ntiwemerewe kuvuga ubutumwa mu kampani, ntiwemerewe kuvuga ubutumwa mu kazi.
Sisi huko Marekani haukubaliwi kuhubiri ukiwa kazini.
Oya, mbere umuntu umubwiye ibya Yesu ukabimwumvisha, arashobora no guca akurega.
Hapana. Kwanza mtu ukimwambia mambo ya Yesu, unamkubali, unamuelewesha vizuri mambo ya Yesu, anaweza hata kwenda kukuchongea huko.
Ico dukora, tubamira ivyamwa vyiza.
Kitu ambacho tunafanya, haya, tunaonyesha matunda mema.
Usanga dukorana n'abageyi.
Unajua tunafanya kazi pamoja na watu ambao wanajifanya wanawake.
Umuntu yihinduye, yiyambara impuzu zigera ngaha, mugabo
Unaona mtu anavaa nguo za hapa, sketi za hapa.
mwamira ivyamwa vyiza.
Muonyeshe matunda mazuri.
Agutumye avuga ati
Akikutuma mwambie,
igire, igire.
jifanye.
Mwebwe murahiriwe, mufise abantu, ushobora kugwara ukaronka ukuraba.
Nyinyi ni waheri. Mna watu. Unaweza kuumwa, unapata mtu akuja kutazama.
Nkuno munsi wiyumviriye ati ngomba ntore ikiro c'isukari kimwe ngende muri Rwakarede
Kama leo ukijua hivi unasema acha nichukue kilogramu moja ya sukari niende hospitalini wa Kadede niende kumpatia mtu.
ntemberere umuntu ataramenya Imana. Naho utomubwira ubutumwa, ukamushira ico kiro gusa, ukamubwira ati je sengera muri 3 in 1, je sengera muri 3 in 1, narongowe kuza aho kuraba kino kiro kimwe nico naronse, ugaca wigira.
Unajua hata usimhubirie, umpatie tu kilogramu hiyo moja ya sukari. Unamwambia mimi ni muumini wa 3 in 1, nimeongoza tu kuja kukutazama. Hii kilogramu moja ndio ambayo nimepata. Haya, unajendea zako.
Ubwo n'ubutumwa ubuvuze.
Hiyo ni habari njema ambayo umetabiri.
Abantu mubana muri quartier
Watu ambao mnaishi pamoja kwenye jamii yako,
mubamira ivyamwa ibihe?
je, mnawaonyesha matunda ya aina gani?
Ubwo nturi ngo ntiwicarane n'umucokoranyi.
Ati, usikae na mtenda maovu. Hapana.
Abagenzi benshi warabirukanye,
Marafiki wengi umewafukuza,
ariko ba Yonatani
lakini akina Yonathani wako hapo.
bari ngaho nyene. Reka dusome aha gatatu.
Acha tusome mahali patatu.
Mu nzu y'Imana kora igikorwa c'ibango ryawe.
Katika hekalu ya Bwana fanya kazi yako.
Kora ivyawe, reka kwiterera mu vy'abandi.
Fanya kazi yako. Acha kuingia katika kazi za watu wengine.
Niwakora ivyawe ukabiheza,
Maana ukifanya kazi yako na kuvitimiza vizuri na vifanya vizuri, ripoti yako itakuwa nzuri.
raporo yawe izoba nziza. Ariko muriko murabiheba, mwarabihevye.
Lakini mnaviacha, mmeachana navyo.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Imibabaro muriko murakura mu rushengero.
Kwa sababu ya maumivu ambayo mnakutana nayo katika kanisa.
Aha nyene mu rushengero, aha nyene, apana hanze, aha nyene.
Hapa hapa kanisani. Hapa hapa kanisani. Hapana nje. Papa hapa.
Imibabaro uriko urakurayo,
Maumivu ambayo unatoa hapa.
warahevye igikorwa c'ibango ryawe.
Umeacha kazi ya huduma wako.
Imbere y'Imana ntituzoronka ico twireguza.
Mbele ya Mungu hatutakuwa na kitu chochote cha kusema.
Tuzosanga y'abahitsi
Tutakutana mashujaa huko ambao wamepigana vita na wameishinda.
bagwanye intambara bakanesha. Bene data, imbere y'Imana sinzotwara abi ngo Mana ngo nariko ndavyara, sinzotwara umugabo.
Eni ndugu, mbele ya Mungu sitampeleka Abi nikisema unaona Mungu nilikuwa nazaa. Sitampeleka mume wangu.
Raporo nzotanga nibikorwa nayikoreye.
Ripoti ambayo nitakayoitoa ni kazi ambazo nimefanya.
Nzotanga raporo vya bindi yampa nkore.
Nitatoa ripoti juu ya huduma ambazo amenipa.
Mbe wabikoze neza, ariko ibikorwa warabihevye kubw'imisumari ya bene so.
Je, umezifanya vizuri? Lakini kazi umeziacha kwa sababu ya misumari ya ndugu zako.
Baragucumise imisumari bamyishe, kandi abayigucumise ni babandi nyene bo mw'ishengero,
Wamekuchoma misumari. Tena waliokuchoma misumari hiyo ni wale wale watu wa kanisa.
uca urabiheba.
Ukaachana navyo.
Reka badusomere
Acha tusome
muri Timoteyo wa kabiri
katika kitabu cha Timotheo wa pili
igice caho ca 4
sura yake ya 4
ku murongo wa 5.
mstari wa 5. Vyanditswe bivuga ngo ariko weho wirinde muri vyose, wihanganire imibabaro, ukore igikorwa c'umuvuzi w'ubutumwa bwiza, ushitse igikorwa c'ibango ryawe.
Haleluya.
Amena.
Kora ico wahamagariwe.
Fanya ulichoitiwa.
Ngo nitwamara kurama
Tutakapo imarika,
tuzoba abakozi beza,
ya tutakuwa wafanyakazi wazuri,
abakozi bakora ico bahamagariwe.
watumishi ambao wanafanya kile walichoitiwa.
Imisumari yoba myinshi, Bibiliya iratubwiye neza ngo ariko wewe wihanganira amagorwa, ukora igikorwa c'ibango ryawe.
Misumari inaweza kuwa mingi. Biblia inatuambia vizuri eti lakini wewe vumilia matatizo, fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Amen.
Amina.
Niwamara kurama uzoba umukozi mwiza, unezereze uwaguhamagaye.
Utakapoimarika utakuwa mfanyakazi mzuri, ambao utakuwa ukimfurahisha, mfurahishe yule aliyekuita.
Tworoshe imitima
Tuwe na mioyo mepesi katika kazi za Mungu.
mu murimo w'Imana. Bibiliya yatubwiye ngo wihanganire amagorwa.
Biblia imetuambia kwamba vumilia juu ya matatizo ambayo unakutana nayo.
Iyo aba yarazi ko amagorwa atazoba,
Yobu alikuwa anajua, alikuwa hajui kama matatizo yatakuwa.
aba yarabitubwiye.
Yobu asingejua kwamba matatizo yatamfikia, angekuwa tayari ameshatuambia.
Iyo Imana yari ibizi ko amagorwa atazoza mu gikorwa cayo,
Yobu alijua kwamba
iyo Imana
ingelikuwa Mungu anajua kwamba matatizo yaweze yakaja katika kazi yake, angekuwa ametuambia.
aba yarabitubwiye ati bizogenda neza.
Angekuwa ametuambia itakuwa vizuri.
Tuba tuvuga ngo nimwakire viza, kandi niyo ni nziza kuko iratunganya ibintu, ariko banza wihanganira amagorwa, hanyuma umugisha w'Imana ugukurikire.
Tungekuwa tunasema pokeeni visa. Tena na visa ni nzuri kabisa, sababu inaorodhesha mambo. Lakini vumilia kwanza matatizo, kisha baraka ya Mungu ikufuate.
Erega ni Imana iragucisha ku kayungiro, ikaraba uyu muntu ninamujana hariya maze nkamukurayo, nkavuga ngo nkeneye kugutuma mu Kayanza, uyu muntu azogenda.
Unajua ni Mungu. Hata Mungu anakupitisha kwenye kajungio akisema unajua huyu mtu nikimpeleka kule, kisha nikimtoa huko, nikisema nataka nikutume Kayanza, huyu mtu ataenda.
Banza wihanganira amagorwa.
Vumilia kwanza matatizo ambayo unakutana nayo.
Tugira umutima woroshe bene data, ibibazo ntibizobura kuza, ariko mugira imitima yoroshe.
Tuwe na mioyo miepesi ndugu. Matatizo hayatakosa kuja, lakini tuwe na mioyo mepesi.
Ibikwiye gutunganya genda mu bitunganye, haba mu murimo w'Imana, Abakuvuga ntibazoreka kukuvuga, bazokwagiriza ivyaha.
Ambavyo vinahitajika kutengenezewa tende tuvitengeneze, Ikiwa ni katika huduma ya Mungu. Watakao kuteta watakosa, watakusingizia dhambi.
Mbeje ko birirwa bava ngo napfuye, Je nirirwa ndabona napfuye, none sindiho.
Wale mbona wanasema kwamba mimi nimekufa? Mimi huwa napenda kuona wameniandikia RIP kwamba nimekufa. Sasa vipo.
Hari abantu banyandikira ngo mbe Kami wowe wagize mariage zingahe?
Kuna watu ambao wananiandikia eti wewe Kamikazi umefanya harusi ngapi?
Wewe nubwo uvuga ubutumwa umugabo waramuhevye, la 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 la.
Wewe japokuwa unahubiri, mume wako umemwacha. Lele la.
Ariko ijuru rirabizi, ntibikenewe ko twisobanura, ariko izodusobanura imbere y'urugendo.
Lakini mbingu inajua. Si lazima tujitambulishe. Lakini itakatutambulisha. Endelea safari.
Tukiri mu isi ntituzopfa itaradusobanura,
Hadi tukiwa duniani hatutakufa ikiwa Mungu hajafafanua mambo yetu.
ntibikunda.
Ikiwa Mungu hajatueleza, haitawezekana.
Ntizokwemera yuko tugenda itaradusobanura, ntizovyemera ko basigarana inkuru mbi,
Haitawezekana hata kubali tuende. Ikiwa bado hajatutambulisha, hatakubali kubaki na habari mbaya.
ntibikunda.
Haiwezekani.
Amen.
Amen.
Bene data, ivyiza birahari, ni ukuri birahari.
Ndugu, mema yapo. Kweli mema yapo.
Imiduga myiza, amazu meza, amaviza, kurira indege, ivyo birahari.
Gari nzuri, jumba zuri, visa, kupanda ndege, hivyo vipo.
Ariko igomba mubanze kurama, irungika abakozi babizigirwa,
Lakini anahitaji jinsi ambao tunakustawi, atume wazazi, watumishi wake,
abakozi babizigirwa.
watumishi ambao ni waaminifu.
Kandi ntikeneye benshi, ishaka umwe, kuko uyu umwe niyahagarara neza mu mwanya wiwe
Tena hahitaji watumishi wengi, anataka mmoja. Maana huyu mmoja atakaposimama vizuri kwa nafasi yake,
azokiza umurimo.
ataokoa kazi yake.
Ntidukeneye benshi, umwe aramaze, kandi uyu umwe ni wewe nanje, ni wewe, ni wewe yimirije, ni wewe ishaka kukiza umurimo,
Hatuhitaji watu wengi, mmoja anatosha. Tena huyo mmoja ni wewe, ni wewe, ni wewe ndo anatarajia, wewe ndiye anayehitaji aweze kuweze kuokoa huduma yake, okoa kazi yake, uimarishe kazi yake,
kiza umurimo, kuza umurimo. Ibiriko birapfa, isi ntiriko iricwa n'abantu bariko barakora ibibi,
ambavyo vinakufa. Dunia haifi kwa ajili ya watu ambao wanatenda maovu,
iriko iricwa n'abantu bazi gukora iciza
lakini yakufa kwa ajili ya watu ambao wanajua kufanya mema, lakini hawafanyi mema hayo.
ariko ntibagikore. Iriko iricwa n'abantu bazi kuvuga neza
Inakufa na watu ambao wanajua kusema vizuri, lakini wasisemi.
ariko ntibavuge. Kubera iki wanumye?
Kwa sababu gani umekaa kimya?
Kubera iki uriko uranuma kandi ari wewe mwizigirwa ifise?
Ni kwa sababu gani umekaa kimya? Ikiwa ni wewe ambaye mwaminifu ambaye Mungu anaye.
Urazoraba mu nama abantu bakunda kuvuga,
Tazama katika kikao watu ambao wanapenda kusema sana.
n'abantu bavuga ibintu nyene nyene.
Ni watu tu ambao wanapenda kusema mambo tu yapo yapo.
Wa wundi yari afise ikintu avuga,
Yule mtu ambaye alikuwa na kitu kizima cha kusema anasema acha tu niende kuwasikiliza.
reka ndabumvirize. Kandi Imana yaguhamagaye muri iyo nama kugira ngo ukize ivyariko birapfa.
Tena Mungu amekuita katika kikao hicho ili uweze kuponya ambavyo vilikuwa vikikufa.
None kubera iki muriko muranuma?
Kwa sababu gani sasa unakaa kimya?
Imana idufashe cyane, tworoshe imitima
Basi
ku bwa kazoza kacu n'abana bacu.
kwa ajili ya ujio wetu pamoja na watoto wetu,
Tworoshe imitima mu miryango,
tuwe na mioyo mepesi katika familia.
tworoshe imitima mu bagenzi Imana izoduhuza nabo,
Urahisishe moyo wako katika marafiki ambao Mungu atakuletea.
tworoshe imitima no mu ngoro y'Imana.
Turahisishe mioyo hata katika hekalu ya Bwana.
Hariho ibintu rero tudashobora kwishoboza,
Sasa kuna mambo ambayo hauwezi ukajiwezesha wewe wenyewe, maana bali tunawezeshwa na Roho Mtakatifu.
tubishoboza na Mpwemu Yera. Reka duhaguruke
Acha tusimame tumuombe Mungu.
dusenge Imana, reka duhaguruke dusenge Imana, tuvuge ngo Mwami Yesu, nshoboza, minkomezi, minkomezi.
Tusimame tumuombe Mungu. Tukisema, ewe Bwana Yesu, niwezeshe, nipe nguvu, nipe nguvu.
Reka duhaguruke, reka twahejeje, tugomba dutahe.
Tayari tumemaliza, simameni, tumemaliza.
Abari n'amatwi nibumve ico Mpwemu abwira ishengero.
Waliokuwa na masikio wasikie ambacho Roho wa Mungu anazungumza juu ya kanisa.
Amen.
Amen.
Tworoshe imitima ku bwa kazoza kacu n'abana bacu.
Turahisishe mioyo kwa ajili ya ujio wetu pamoja na watoto wetu.
Tworoshe imitima mu miryango, tworoshe imitima mu bagenzi,
Turahisishe mioyo katika familia. Tuwe na mioyo mepesi katika marafiki.
tworoshe imitima mu ngoro y'Imana,
Turainishe mioyo katika hekalu ya Bwana
maze dukore icyo twategerezwa gukora,
ili tuweze kufanya kile ambacho tulikuwa tustahili kufanya.
ibintu bizokira.
Mambo yote yatakuwa vizuri.
Reka Dushire ibiganza vyacu hejuru.
Acha tupandishe mikono yetu juu.
Nta kindi kintu tugomba, ni inkomezi zivuye ku Mana zodufasha
Hakuna kitu kingine ambacho tunahitaji isipokuwa tu nguvu ambazo zinatoka kwa Bwana, ambazo zinaweza kutusaidia
gutunganya ibidatunganije.
kuorodhesha vile ambavyo havina orodha.
Izo nizaza
Hivyo vitakavyokuja, tutaweza kufanya kazi za kishujaa, tutafanya mambo yanayostahili.
turakora ivy'ubumazi, turaza gukora ivy'ikimazi. Reka dushire ibiganza vyacu hejuru
Basi tutapandisha mikono yetu juu
mu cubahiro cawe.
kwa heshima yako, kwa heshima yako na taaluma, unaweza kupandisha mikono yako juu, kisha utafakari.
Shira ibiganza vyawe hejuru, hanyuma wiyumvire, mbe mu muryango n'amahoro?
Je, katika familia ni amani?
Mbega uno munsi Yesu yoza canke urupfu rwoza?
Je, leo Yesu akija au kifo kikija?
Erega Yesu ataraza urupfu rushobora kuza.
Yesu ikiwa bado hajaja, kifo kinaweza kuja.
Mbe biratunganye?
Je, mimi ni mwenye haki?
Oya, biratunganye ivyo mu muryango.
Mambo ya familia yana uhaki kabisa.
Ntihariho ibintu utaratunganya.
Si inawezekana kuna mambo bado ambayo hajakaa vizuri.
Vuga ati Yesu shoboza,
Utasema Yesu niwezeshe.
kuko hari ibintu bigoye gutunganya.
Maana kuna vitu ambavyo ni vigumu kuorodhesha.
Kuko ba Kayini hari igihe bagufatira ku neza yawe,
Kwa sababu kuna wakati wakina Kaini wanakuchukulia katika maisha yako.
ba Kayini hari igihe bagufatira ku neza yawe,
Akina Kaini kuna wakati wanachukulia katika wema wako.
ariko Mpwemu Yera azogushoboza kubitunganya neza.
Lakini Roho wa Bwana, Roho wa Mungu atakuwezesha kuweza kuvitengeneza vizuri.
Ahari umubabaro haza umunezero.
Ambapo palikuwa huzuni, patakuja furaha.
Mu bagenzi
Katika marafiki, umefukuza marafiki wangapi?
wirukanye bangahe? Harimwo ba Yonatani.
Kuna wakina Yonathani katika marafiki ambao umefukuza.
Bwira Imana nti Mana, bwira Imana nti Mana, shoboza kumenya ba Yonatani,
Mwambie Mungu, mwambie Mungu niwezeshe. Umwambie Mungu niwezeshe niwajue wa Yonathani,
ndabamira ivyamwa vyiza,
niweze kustawi matunda mazuri.
hanyuma ibisigaye uzobikore nk'Imana.
Nionyeshe matunda mazuri yanayosalia utayafanya kama Bwana.
Mw'ishengero
Katika kanisa,
kora igikorwa c'umuvuzi w'ubutumwa,
fanya kazi ya mhubiri wa habari njema, ukivumilia matatizo ambayo unakutana nayo.
wihanganira amagorwa. Reka ndagusabe wisengere
Acha nikusi ujiombee wewe mwenyewe, ujiombee, ujiombee wewe mwenyewe, sababu wewe ndiye unayejua kinachoumiza moyo wako.
wenyene, isengere wenyene, kuko niwe uzi ikibabaje umutima wawe, niwe uzi ibikomere vyawe, niwe uzi aho bababaje.
Wewe ndiye unayejua vidonda vyako. Wewe ndiye unayejua ni wapi wamekuumiza.
Kumbure haraboze,
Yawezekana walipokuumiza pameshaoza.
kumbure ntibinagikunda yuko umugendera,
Yawezekana haiwezekani hata kuwatembelea, kwa sababu huyo mtu amekuumiza.
kuko yarakubabaje. Bwira Yesu akugirire neza.
Lakini mwambie Yesu akutendee mema.
Kaze mu masengesho.
Karibu katika maombi.
Mwami Yesu,
Oh Yesu Kristo, uhoraho Mana y'ubushobozi, amugira neza.
reka umuntu wese yisengere, isengere, isengere.
Hata kila mtu ajiombee. Ujiombee.
Niwe ubizi, niwe ubizi, niwe ubizi.
Wewe ndio unayejua. Ni wewe mwenyewe unayejua. Ni wewe mwenyewe unayejua.
Isengere mwene data,
Ujiombee wewe ndugu.
isengere mwene data.
Jiombee ndugu.
Mwami Yesu, ngwino ukize ibikomere vyo mu miryango.
Data, mu izina rya Yesu Kristo, Uhoraho Mana y'ubushobozi, turagushimiye kubw'iri jambo Mwami mwiza ryaje kubw'ubuzima bwacu.
Ngwino ufashe abantu bawe Mana, bashoboze, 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 bashoboze.
Turagushimiye Mwami Yesu Kristo kubw'amajambo adasanzwe twasomye. Mpwemu Yera, turasenga ngo uduhe kwama ivyamwa vyiza nk'uko ubutumwa bwiza bubivuga.
Tanga inkomezi kugira ngo bashobore gukemura ibimeze nabi.
Mu izina rya Yesu Kristo, hari ibitandukanye twagiye turacamo byatumaze inkomezi.
Shoboza ihanga, shoboza ihanga Mwami, shoboza, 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 shoboza abantu bawe, shoboza abana bawe, bashoboze, bashoboze wa Mana, bashoboze Mwami Yesu, bashoboze Mwami Yesu.
Hari abagenzi twagiye tubana nabo batumaze inkomezi, ariko Mwami iki gitondo twongeye kwishengera Mwami, ngongere kutwongerera inkomezi zo kwama ivyamwa vyiza mu izina rya Yesu Kristo. Nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo tube ivyete bisomeka, turasenga ngo uduhe kuba ivyete bisomeka mu kibano tubamwo, ku mashure no kuza aho tugendera hose, mu izina rya Yesu Kristo. Turasaba ububasha bwawe Mwami butubashisha kuba ivyete bisomeka mu izina rya Yesu.
Mpwemu Yera, ngwino ukore, Mpwemu Yera, ngwino utabare, Mpwemu Yera, ngwino ukore.
Mpwemu Yera, turagomba ngo uduhe kugaragara nk'uko ushaka ko tugaragara mu izina rya Yesu Kristo. Mana y'ubushobozi, hari abantu Mwami wazanye ku buzima bwacu, abazoza badufasha abaminisiteri yacu ibikorwa bitandukanye nk'aba Yonatani mu izina rya Yesu Kristo.
Reka wisengere, usabe inkomezi zivuye kuri Mpwemu Yera. Senga, senga, saba
Turashaka ngo Mana y'ubushobozi Ntaba ari twebwe, ariko Mwami, ivyamwa vyiza bigaragare muri twebwe izina rya Yesu Kristo, kugira ngo abatubona bose Mwami batubonemo Kristo, batubonemo ishusho yawe Mwami.
Ubushobozi bwo guharira, ubushobozi, ubushobozi, ubushobozi. Urakoze wama,
Kristo we shusho itaboneka aba ari wagaragara muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo.
turagushimiye wa Mana, turagushimiye kuri Imana nziza, turagushimiye Papa, turagushimiye, cyubahiro ni icyawe.
Mana y'ubushobozi, ibyo tudashobora kwishoboza gukora, turagomba ngo iki gitondo udufate ukuboko Mwami, kugira ngo dushobore kuba mu buzima ukeneye ko tubamwo, kugira ngo dushobore kugaragaza igicapo ukeneye ko tugaragarako mu izina rya Yesu Kristo.
Ngwino wa Mana,
Turasengeye ubuzima bwacu Mwami, turakeneye kugaragara mu vyacu Mwami, turakeneye kubona udushoboza kugendera Mwami mu buzima watugeneye kubamwo mu izina rya Yesu Kristo.
turisengeye, turakeneye kukubona Mwami, turakeneye kukubona Mwami, turakeneye kukubona Mwami, turakeneye kukubona Mwami.
Uhoraho Mana y'ubushobozi, ntaba ari twebwe, ariko ubuntu bwawe bugaragare biciye muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo.
Cyubahiro ni icyawe. Reka dukomere amashyi Yesu Kristo arakomeye.
Tunaweza kumpigia Yesu makofi, maana ni mkuu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, amena, amen.